Habari, naitwa Beni. Karibu katika channel ya Ben Kukufarm. Katika channel hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku. Katika somo letu la leo, nataka nieleze namna gani unaweza ukafanya nini ukaanza kutunza vifaranga. Hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ni chache, ila unatakiwa kuwa makini ili usipate changamoto ya aina yoyote. Kama ni mara ya kwanza kupitia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia channel yetu na kuipenda ili tupate nguvu ya kuendelea kutengeneza video zingine. Katika somo letu nimesema leo tunazungumzia masuala ya kufanya ya utunzaji wa vifaranga, hatua ambazo unatakiwa kufuata. Kumbuka, kabla hujaleta vifaranga bandani, hatua ya kwanza inatakiwa ufanye usafi kwenye hilo banda ambalo unataka kuweka vifaranga. Na usafi huu unaweza kufanya wiki mbili kabla ili uweze kuweka na dawa ya kuua wadudu ambayo ni Vilid, kwamba utafanya usafi vizuri na kupulizia dawa ya aina ya Vilid. Hii itasaidia kuua bakteria na baadhi ya wadudu wanaweza kusababisha magonjwa kwa vifaranga. Ukisha kuwa umefanya usafi huo, hatua itakayofuata sasa, hizi bluda ziko aina tofauti tofauti ambazo kwa Kiswahili huwa tunaita kinenengu. Mara nyingi au watu wengi huwa unatumia ceiling board kuzitengeneza bluda hizi, ila hizo zinakuwa sio za kisasa, kwamba wanachukua ceiling board ambayo ile inakuwa ina upana futi 4 urefu futi 8, wanaichana katikati, kwamba wanapata vipande viwili vyenye futi 2 kwa 8, futi 2 kwa 8. Vipande vile wanakuja kuvikunja kwa kutengeneza duara, na duara hilo litatengenezwa ukubwa kulingana na idadi ya vifaranga vilivyopo. Baada ya kuwa wametengeneza hivyo hiyo bluda, hatua inayofuata ni kuweka malanda ya mbao au makapi ya mpunga ndani ya huo mzunguko au mduara huo. Baada ya kuwa ameweka hivyo, hatua itakayofuata naweza ukatandika magazeti kwenye hiyo bluda na kuweka vyombo kwa ajili ya maji. Na kitakachofuata utaweka chanzo cha joto. Sasa kwenye chanzo cha joto inaweza ikawa ni umeme. Kama ni umeme basi utaweka taa za umeme za joto. Kama sio umeme unaweza ukatumia viungu vya joto au ukatumia taa za chemli kwa ajili ya kutunza vifaranga. Masaa 24 kabla vifaranga kufika, utatakiwa kuwasha chanzo cha joto ili joto lianze kuongezeka ndani ya bluda hiyo. Joto ambalo litahitajika kwa ile wiki ya kwanza ni nyuzi za sentigredi 33 hadi 35. Hivyo lazima uhakikishe joto linafika hivyo kwa ajili ya kufanya vifaranga waweze kukua vizuri. Baada ya kupokea sasa vifaranga na kuhakikisha kwamba joto liko sahihi, mule kwenye vyombo vya chakula, maji ambayo utaweka kwa ajili ya vifaranga inatakiwa maji hayo yawe na glucose. Kwamba lengo la kuweka glucose kwenye maji ni kwamba vifaranga vinaweza vikawa vimesafirishwa umbali sana kiasi kwamba vimepoteza sana nini maji mwilini, na uchovu ule utapunguzwa kwa ile glucose ambayo utafanya nini utaiweka kwa ajili ya kusaidia kuwapatia nguvu vifaranga. Baada ya kuweka maji yenye glucose nayo yakapata joto kulingana na joto lililopo kwenye ile banda, ndipo utakapoingiza vifaranga bandani. Vifaranga hao watakunywa maji ya glucose kwa muda wa masaa mawili. Baada ya masaa mawili kuisha, una uwezo wa kutoa maji yenye glucose na kubadilisha kuweka maji ambayo yatakuwa na vitamini. Na vitamini ambayo unaweza kutumia inaweza kuwa Farmvita au vitamini yoyote ambayo unaifahamu wewe kwa ajili ya kuku. Na baada ya kuweka maji yenye vitamini ndipo utakapokuwa umeweka na chakula. Chakula kitakachokuwa kinatumika ni chakula aina ya starter. Chakula hiki kitatumika kwa muda wa mwezi mmoja au miwili kulingana na bajeti yako ulionayo. Lakini kwa kipindi chote hicho hakikisha unazingatia swala la joto. Tumesema wiki ya kwanza vifaranga wanahitaji joto la nyuzi za sentigredi 33 hadi 35. Wiki ya pili Wanahitaji nyuzi za sentigredi 30 hadi 33. Wiki ya tatu joto linalohitajika ni 27 hadi 30, na wiki ya nne joto linalohitajika ni 24 hadi 27. Muhimu ukawa na vifaa vya kupimia joto ili kuhakikisha joto linalopatikana ndani ya banda la vifaranga linakuwa sahihi. Joto sahihi litasaidia vifaranga kukua kwa haraka na wasidumae. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni ratiba ya chanjo kwa ajili ya kuwakinga vifaranga wako dhidi ya magonjwa ambayo sio rahisi kuyatibu. Ratiba ya chanjo iko kama ifuatavyo. Kwa vile vifaranga, mfano umenunua vifaranga kwa kampuni kubwa, kuna chanjo ya siku ya kwanza, huwa makampuni ndio huwa wanatoa chanjo hiyo, inaitwa Marek's. Kwa hiyo wewe chanjo utakayoanza nayo ni chanjo ya kideri ambayo inatolewa siku ya 7. Chanjo ya kideri utatoa siku ya 7, wakati siku ya 14 utatoa chanjo ya gumboro, siku ya 21 utarudia chanjo ya kideri, siku ya 28 marudio ya chanjo ya gumboro. Siku ya 35 chanjo inayotolewa ni chanjo ya ndui, na siku ya 42 utatoa dawa kwa ajili ya minyoo. Chanjo hizi ni chanjo moja tu ambayo inarudiwa kila baada ya miezi mitatu ambayo ni chanjo ya kideri, wakati dawa ya minyoo utatajika kuwapatia kuku kila baada ya miezi miwili. Hakuna chanjo nyingine inayorudiwa. Lakini muda wote wa utunzaji wa vifaranga hao hakikisha unazingatia swala la usafi, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanasumbua sana kuku yanayosababishwa au kuenezwa na uchafu. Na pia kipindi cha uleaji wa vifaranga zile siku 28 za mwanzoni, hakikisha vifaranga hawaumwi na mbu, kwa sababu anapokuwa anaumwa na mbu ndio hupelekea kupata ugonjwa wa ndui. Hakikisha unafanya hivyo ili vifaranga wako wawe salama. Kama ni mara kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza ili tuwe pamoja. Asante.